Na mtazamaji wa Geita TV Online, karibu tena katika mahojiano haya maalum, na leo niko Oysterbay jijini Dar es Salaam hapa. Niko nyumbani kwa kiongozi wa muda mrefu na mtumishi wa serikali mstaafu ambaye amewahi kushika nafasi mbalimbali katika wizara tatu tofauti: katibu mkuu Wizara ya Elimu, ni elimu ya juu, sayansi na teknolojia, lakini pia amefanya kazi ofisi ya makamu wa rais, muungano wa mazingira, pia ni diwani wa Mkuranga. Ni Mheshimiwa Luti Mollel, na hapa ni mazungumzo maalum kwa ajili ya siku ya leo ya uhuru. Kwa hiyo tutazungumza mambo mengi sana kuhusiana na nchi, uongozi, utawala, lakini pia na maisha kwa ujumla. Naitwa Brighton Masalu na mwenzangu ni Haruna Mashaka. Mheshimiwa, kwanza hongera kwa niseme pongezi kwa weekend.
Asante sana. Asante sana.
Lakini pia pole kwa majukumu ya kibunge.
Asante sana Brighton.
Yeah. Mheshimiwa, tuanze na eneo hili la leo. Ni miaka 57, imetimia miaka 57 tangu nchi yetu ipate uhuru. Na kama kiongozi ambaye umekaa muda mrefu kwenye system ya uongozi wa nchi, pengine unaweza ukawa na jambo la kusema kwamba unaweza kuwa na swala la kuchangia miaka hii 57 ya uhuru.
Ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini niseme kwamba pamoja ni miaka 57 ya uhuru, nikiangalia jinsi trend inavyokwenda sasa hivi, naona kama uhuru ule wetu ambao tumeupigania, uhuru wa kutoa mawazo, uhuru wa kujieleza, uhuru wa kujisikia huru kusema chochote kuhusu chochote, naona unaendelea kupungua ilivyokuwa miaka labda awamu zile zingine, lakini naona awamu hii sana uhuru umebanwa. Tunaona jinsi uhuru umebanwa kwenye Bunge Live. Tumeona uhuru ulivyobanwa ukikosoa serikali na unakuwa na matatizo. Tunautaka urudi, tupate nafasi ya kutoa mawazo yetu na tupate nafasi ya kuikosoa serikali, kwa sababu tunapoikosoa serikali ni kwamba tunataka serikali ifanye vizuri zaidi kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo tunahitaji huo uhuru urudi. Na vile vile wananchi wanapokuwa na uhuru wa kuzungumza wanatoa vinyongo. Kwa kweli uhuru wa kujieleza, uhuru wa kukosoa serikali urejeshwe.
Kwa upande sasa wa demokrasia, nchi yetu ni nchi ya vyama vingi. Toka mwaka 92 tumekuwa na mfumo wa vyama vingi. Kwa kama kiongozi lakini pia kama mtumishi wa umma wa muda mrefu sasa, unadhani kwa eneo hili la demokrasia pengine unaweza kuwa na cha kusema kuhusiana na mfumo mzima wa demokrasia unavyoendelea sasa hivi nchini?
Tunatakiwa tuwe na vyama vingi, vyama viweze kueleza sera zao, wapate uhuru wa kufanya siasa. Lakini kama unavyojua haturuhusiwi kufanya siasa. Hata ukiwa na vikao vya ndani mnakuja mnafumuliwa, mkiwa na vikao vya hadhara mnafumuliwa, mkikosoa serikali kwa kutumia haki yako ya kidemokrasia una matatizo. Tumeona viongozi wengi sasa hivi wako ndani, mara wako ndani, mara wako nje. Kwa hiyo hata swala la demokrasia la vyama vingi sasa hivi ni kama maneno. Mimi niseme tu kwa kweli demokrasia imezidi kufinywa sana sasa hivi, na uhuru wa mawazo umezidi kufinywa sasa hivi kwenye hii awamu ya tano.
Umeanzia kwenye utumishi wa umma kwa maana ya serikalini, na sasa ni mbunge ukiwa upande wa upinzani. Wengi wao hawaelewi hii inakuwaje, inawezekanaje mtu ambaye alikuwa mtumishi wa serikali akaingia kwenye siasa tena kwa upande wa upinzani. Nafikiri ni kwa ajili ya Watanzania na wengine na wasemaji wetu ili waweze kupata elimu hiyo.
Utumishi wa umma unatumikia wananchi. Unanielewa? Unatumikia wananchi, hutumikii chama. Wewe uko kwenye utumishi wa serikali, serikali iliyoko madarakani ina miradi yake, ina sera zake. Kwa hiyo mtumishi wa serikali yeye wajibu wake mkubwa ni kutekeleza sera za chama kilichoko madarakani. Kwa hiyo mimi kumaliza utumishi wangu, mimi nimestaafu na nikajiunga na chama cha Chadema. Kwanza ni haki yangu ya kimsingi, ninayo haki ya kujiunga na chama chochote. Chadema kama ilivyo CCM, tunatakiwa tuisimamie serikali. Na Chadema kama CCM kazi yake ni kuhakikisha kwamba serikali inafanya kazi zake kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. Ni jukumu la bunge wa vyama vyote vilivyoko ndani ya bunge kuisimamia serikali, kuhakikisha kwamba yale malengo walioyaahidi yanatimia na kero za wananchi zinashughulikiwa. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna shida yoyote, kwa sababu wote tuko kwa ajili ya maslahi ya wananchi na sio kwa maslahi ya vyama vyetu.
Ulikutana nazo wakati ukiwa wizara tatu tofauti ambazo umeziongoza kama katibu mkuu. Labda tuanze na Wizara ya Elimu ya juu, sayansi na teknolojia. Unaongoza wizara hii ilikuwaje kama katibu mkuu?
Katika Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, changamoto kubwa ambayo nimekutana nayo mimi ni swala la mikopo kwa wanafunzi, kwa sababu mimi ndio nilitayarisha ile sheria ya kwenda kuanzisha swala la mikopo. Kwa hiyo ilikuwa na changamoto kubwa sana, kwa sababu unakuta Demands ni nyingi na pesa haitoshi.
Wewe ni miongoni mwa wanawake ambao ni wapambanaji, kwa sababu kushika wizara hizi ambazo nimetaja hapa sio jambo dogo. Sasa wasichana wengi wanashindwa kutimiza ndoto zao katika maisha kutokana na changamoto mbalimbali, pengine kama mama, kama kiongozi, lakini pia kama role model wa baadhi ya wasichana. Nataka uzungumze na wasichana wenye ndoto mbalimbali za kimaisha, namna gani ambavyo waweze kupambana na maisha ili waweze kutimiza ndoto zao ambazo wamejiwekea maishani mwao.
Kwanza, jambo la kwanza ni kujitambua. Wewe mwenyewe ujitambue kwamba wewe Mungu amekuumba na amekupa karama na amekupa talanta, uzitambue. Jambo la kwanza. Jambo la tatu, utambue kwamba hakuna mtu atakufanyia wewe kitu, ni lazima ufanye wewe mwenyewe. Na unapokutana na changamoto ni lazima utafute suluhisho wewe mwenyewe. Unaweza ukatafuta ushauri, ukatafuta ushauri kwa wewe Brighton, ukatafuta ushauri kwa Mama Mole, lakini mwisho wa siku ni wewe mwenyewe utafanya maamuzi kuhusu maisha yako. Kwa hiyo nawashauri wasichana kwamba wajitambue, wafanye kazi kwa bidii, wajue kwamba kazi wanazifanya wao na wasitegemee kupata hisani kwa mtu, si kwa brother man yoyote au kwa nani. Ni lazima ajitegemee, aone ni jinsi gani atajikwamua kiuchumi. Unakuwa na power ya kusimamia mambo yako. Unapomtegemea mtu kiuchumi inakuwa tatizo kubwa sana. Ni lazima kujikwamua kiuchumi. Hiyo ndio siri ya mwanamke katika maendeleo yake.
Kwa ngazi ambazo za kiongozi, inawezekana ni mtu ambaye umepita elimu kubwa. Pengine labda tuzungumze na watu safari ya elimu, kwa baada ya shule ya msingi, sekondari, wapi, yani elimu yako pengine imejikita kwenye mazingira gani? Maana umeshika wizara tofauti tatu ambazo hazishabiani kabisa.
Degree yangu ya kwanza ni sanaa na ualimu ya kwanza. Nikaenda nikasoma postgraduate diploma kwenye mambo ya kumbukumbu na nyaraka za taifa. Alafu nikaenda nikasoma shahada ya uzamili kwenye rasilimali ya watu, wanaita Bachelor of Science in, no, Master of Science kwenye Human Resource Management. Hiyo yenyewe kwamba mimi ni mtaalamu wa rasilimali watu. Unajua unapokwenda mahali sio lazima uwe na taaluma ya lile eneo. Wewe kama kiongozi utakuta watu wenye taaluma zao pale, una study, unapata ushauri. Lakini unapopata ushauri na wewe usome vile vile. Maanake kuna wengine wanaweza akakupotosha. Kwa hiyo lazima na wewe ujiequip kwa kuelewa lile eneo kwa kusoma. Lakini lazima upate ushauri kutoka wataalamu ambao wako chini yako. Unakaa nao, mnazungumza, mnakuja na solution. Kwa hiyo kiongozi mzuri ni yule anayesikiliza ushauri, kwa sababu hakuna kiongozi anayejua kila kitu. Hakuna hata mmoja hapa duniani. Kila mtu amebobea kwenye eneo lake. Mimi na eneo langu nimebobea, na hata hilo siwezi kusema nimebobea, kwa sababu kila siku mambo yanabadilika. Ni lazima kila siku ujifunze. Kwa hiyo ni lazima kusikiliza wale unaowaongoza, wakushauri, mkae pamoja, mkafanye maamuzi kwa pamoja, sio peke yako. Kwa sababu nikiwa sayansi na teknolojia, mimi ndo nilitafuta shamba la Muhas kule kule Mloganzila. Mimi ndo nilitafuta hilo. Mimi ndo nilitafuta kiwanja cha nani, cha Nelson Mandela. Nikaandika waraka wa baraza la mawaziri kwenda kutafuta hivyo viwanja. Hata haya majengo ya Muhas yako huko Oysterbay, ambayo wanafunzi wanaosoma udaktari wanakuja kulala huko. Mimi ndo niliyatafuta. Kwa hiyo nina vitu vingi ambavyo naweza kujivunia kwamba nimefanya pamoja na wenzangu, don't forget, pamoja na wale ambao nilikuwa nao pamoja, tukafanya pamoja, tukawa na malengo, tukawa na maono, tukafanya hivyo vitu. Kwa hiyo ninajivunia sana kwa vitu vingi ambavyo nimefanya kwenye Wizara ya Sayansi na Teknolojia.
Kumpa nafasi mtoto wa kike kupata elimu ni kupoteza rasilimali hasa za pesa.
Katika watoto wa kike na wa kiume, awasomeshe wote. Na mzazi atashangaa, mara nyingi anayerudi kutunza familia ya wazazi ni mtoto wa kike. Mimi nakumbuka maneno babangu mzazi alikuwa anamwambia mzazi rafiki yake mmoja. Sisi hatukuwa tumesikia, alikuwa anaongea hapo nje. Akasema, mimi sikujua watoto wa kike wana faida. Ningekuwa najua ndio ningewapa priority ya elimu. Kwa sababu sisi watoto wa kike ndio wanarudi sana nyumbani kwenda kutunza wazazi. Watoto wa kiume wanafanya hivyo, lakini akishapata mke mtoto wa kiume kama hapendi wakwe zake umekwisha. Lakini mtoto wa kike kila siku atarudi, hata kama ana hela kidogo, hiyo hiyo kidogo atanunua sukari, hiyo hiyo kidogo atamlia mama kanga, hiyo hiyo kidogo atamlia baba shati. Kwa hiyo ni muhimu mtoto wa kike asome. Pia ni faida kwa wanaume, kwa sababu wewe Brighton una dada zako. Kama dada yako amesoma, babangu alikuwa anasema nenda kasome, kwa sababu hujui kesho na kesho kutwa. Unaweza ukapata mume mzuri sana akakutunza, mbali ya kukuacha amekufa, anakupenda kweli.
Alafu huna kitu. Hao watoto wako nani ataangalia watoto wako? Kwa hiyo kumsomesha mtoto wa kike ni kwa faida yake pia yeye mwenyewe, aweze kujitegemea. Ndoa ikimshinda aweze kujitegemea, Mungu akimchukua mwenzake aweze kujitegemea. Kama anajitegemea, si wewe umepona, kwani atakuja nyumbani kwako? Haji, hata kuja. Kama mamako naye anajitegemea, atakusumbua wewe? Hakusumbui. Kwa hiyo binti yako wewe akiwa na nyumba yake akipata shida anajitegemea, atakusumbua? Kwa hiyo kusoma kwa mtoto wa kike ni kwa faida ya wanaume. Umenielewa ninachozungumza? Dada yako atajitegemea kama ana uchumi wake mzuri, mwanao atajitegemea kama uchumi wake mzuri, mama yako atajitegemea kama uchumi wake mzuri. Wewe unakata mbuga tu, una wasiwasi. Kwa hiyo kusomesha mtoto wa kike ni jambo muhimu sana. Na kama nilivyosema, kusomesha mtoto wa kike umesomesha familia. Manake mama atakuwa na msimamo nyumbani, mama ataangalia familia, watoto watakula vizuri, watakuwa na afya nzuri, mama atajua kuna neti, kuna nini, watoto watakuwa katika hali nzuri pamoja na baba yao. Kwa hiyo mwanamke ni nguzo ya familia. Wote tunajua mwanamke ni nguzo ya familia. Watoto wa kike hao ambao wanapata ujauzito wapate nafasi nyingine ya kwenda kusoma. Na mara nyingi watoto wanaopata ujauzito wakijifungua wanakuwa wamejifunza sana, na wakienda kusoma wanasoma kweli kweli, kwa sababu cha moto wamekiona. Kwa hiyo hili jambo kwa kweli mimi limeniumiza sana, kwa sababu inakuwa hatuoni yule mwanamke ambaye tunasema tuwasaidie wanawake, inakuwa tena kama tunawarudisha nyuma. Kwa hiyo kosa mara moja si kosa. Wao waliowapa mimba wako wapi? Hawaonekani. Saa nyingine wamepewa mimba na wanafunzi wenzao wanaume wanaendelea wao kwa sababu hawabebi mimba. Kwa hiyo hiyo si sawa na si haki kwa mtoto wa kike na kwa sisi wanawake. Mimi ni mmoja hapa aliyechukia, aliyesikitishwa sana.
Tumefika mwisho kabisa wa mazungumzo haya maalum na tupo nyumbani kwa Mheshimiwa Ruth Mollel. Huyu ni mtumishi mstaafu wa serikali lakini pia ni mbunge wa viti maalum akiwakilisha mkoa wa Pwani kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.